Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amesema ufumbuzi wa kudumu wa matatizo yanayoathiri mazingira nchini ni kuweka mkakati wa pamoja wa uhifadhi wa mazingira. Hassan Hashim anaarifu zaidi kutoka Tanga.
Kauli hiyo ameitoa wakati akihutubia wananchi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani inayofanyika kitaifa mkoani hapa. Amesema mbali ya matatizo ya uchafuzi wa mazingira uliopo hivi sasa ambao haujapatiwa ufumbuzi, tayari amejitokeza matatizo mapya yanayotokana na taka za vifaa vya umeme na kielektroniki, viumbe vamizi vigeni, viumbe vilivyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki, mahitaji makubwa ya ardhi kwa ajili ya kilimo cha biofuel na athari zake.
Imeweka sera, mikakati na sheria za kukabiliana na matatizo haya nchini. Tunaendelea na hatua za kukabiliana na changamoto za utekelezaji wa mambo haya. Sote tukaongeza nguvu katika utekelezaji wa mikakati na sheria zote za mazingira. Mipango ya maendeleo katika ngazi zote izingatie masuala ya hifadhi ya mazingira.
Awali akisoma taarifa kwa niaba ya Waziri wa Afya, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Stephen Masele amesema katika maadhimisho ya kila mwaka taasisi mbalimbali hushindanishwa na washindi kupewa tuzo ili kuongeza hamasa ya usafi wa mazingira. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Dr. Binilith Mahenge amesema katika maadhimisho hayo shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo upandaji miti, kufanya usafi wa mazingira na kutoa elimu kwa wadau.
Ya kuboresha hali ya usafi wa mazingira hapa nchini, wizara yangu imekuwa ikiratibu utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 5 mwezi Juni mwaka 2012 kwenye kilele cha siku ya mazingira duniani.
Katika kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani, Ofisi ya Makamu wa Rais huwa inashirikiana na wizara, uongozi wa mikoa, taasisi za serikali, wenye viwanda, makampuni, vyombo vya habari, asasi za kiraia, kamati za mazingira na kamati za afya za mikoa na serikali za mitaa.
Katika maadhimisho hayo yenye kauli mbiu ya ndoto bilioni 7 dunia moja, tumia rasilimali kwa uangalifu, Makamu wa Rais amezindua mwongozo wa kanuni endelevu pamoja na filamu ya Mamba wa Zigi. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.